Kwingineko, kiongozi wa chama cha Democracy for Citizen Party DCP Rigathi Gachagua amerejea nchini baada ya kukatiza ziara yake ya Marekani. Kurejea kwake katika uwanja wa ndege wa JKIA kulishuhudiwa ulinzi mkali na umati mkubwa wa wafuasi kunajiri wakati akiandaa chama chake kwa chaguzi ndogo zijazo.
Hali ya mshemshe ulishuhudiwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta baada ya wafuasi waliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na vijana wahuni kujaribu kuziba msafara saa chache baada ya kuwasili nchini kutoka Marekani. Maelfu ya wafuasi wa Gachagua walimiminika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta kumlaki Gachagua, walisababisha msongamano mkubwa wa magari baada ya wananchi kujaa barabarani kusherehekea kurejea kwake nchini. Kulingana na Elvis Mutua, mkazi wa Nairobi, kurejea kwa Rigathi Gachagua kunaonekana kama changamoto kwa serikali, akieleza kuwa baadhi ya wananchi wanamuona kama kiongozi anayeweza kusimama imara dhidi ya utawala, jambo linaloongeza mvutano wa kisiasa nchini.
Kukuja kwa Gachagua ama kurudi kwa Gachagua nchini ni tishio kwa serikali, ikizingatiwa kwamba ni yeye ambaye kidogo anaweza pigana vita na Ruto, kwa sababu wale wengine ambao wamekuwa kama kina Kalonzo, Matiang'i, kidogo wale hawezi pigana vita na Ruto, lakini sasa amerudia yule ambaye amerudi ama amerejea yule ambaye anaweza pigana vita na Ruto, so kidogo wako na wasiwasi sana upande wa serikali.
Kwa upande wake Joseph Mutungi alisema kwamba amefurahia kurejea kwa Rigathi Gachagua, lakini akaongeza kuwa huu si wakati mzuri kwake kujitosa tena kwenye siasa kutokana na hali ya kisiasa iliyo na mvutano mkubwa nchini.
First and foremost, I'm happy that the DCP party leader amerudi na amerudi wakati tunaona there is some disagreement between the executive and the legislature. So I'm very sure that hii itakuwa wakati mzuri sana ya Gachagua kuendelea kuinject hata na what I like about Gachagua is that huwa anatufichulia mambo yenye hatujui.
Kurejea kwa Rigathi Gachagua kumeweka taswira mpya katika ulingo wa siasa na hatua zake zijazo zitafuatiliwa kwa makini kutokana na nafasi yake katika mjadala wa kisiasa inayoendelea nchini. Edna Nerea, Runinga ya KU,